A'udhu billahi minash shaitani llaini rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin at-tahirin. An rasulil akram sallallahu alayhi wa alihi, tajawazu an atharati lkhatiin yaqikumullahu suul aqdar. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi anasema kwamba tajawazu an atharati lkhatiin, sameheni kuepukana na zile kungwao za wale wenye kukosea. Yaqikumullahu suul aqdar, atawakinga nyinyi Mwenyezi Mungu na kadari mbaya. Katika riwaya hii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi kuna mambo muhimu matatu anataka atufundishe. Jambo la kwanza, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi anataka atufundishe na kutufahamisha kwamba tuwe na tabia ya kusamehe, tujijengee ada ya kusamehe. Mtu anapokuudhi, mtu anapokufanyia jambo, basi kwako wewe msamaha uwe ni mbele zaidi kuliko kulipiza kisasi. Msamaha kwako wewe kiwe ni kitu muhimu zaidi kuliko kutaka fidia ya lile jambo alilokufanyia. Na kitu cha pili ambacho Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi anataka atufundishe hapa, anatuelekeza na kutuonyesha kwamba wale watu wanaokosea wapo watu wa aina mbili. Aina ya kwanza ni yule mtu ambaye anakusudia kwamba mimi ni lazima nimkosee mtu fulani, na aina ya pili ni yule mtu ambaye anakosea lakini si kwa kukusudia, lile jambo linatokea ni bahati mbaya. Kwa mfano, umempa mtu amana aifikishe kwa fulani, amana ile wakati yupo njiani kuipeleka ile amana, bahati mbaya anapata ajali, ile amana inatilifu. Wakati ile amana ikipotea muda ule, yule mtu alikuwa na nia ya kuifikisha ile amana, lakini kutokana na ile ajali aliyoipata, ile amana imetilifu pale. Huyu mtu amekosea, lakini si kwa kukusudia. Huyu mtu amekosea, lakini ni kwa bahati mbaya. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi anasema kwamba tajawazu an atharatil khatiin. Atharatul khatiin ni hawa watu ambao wanakosea, lakini kukosea kwao si kwa kukusudia, ni kwa bahati mbaya. Watu kama hawa muwasamehe, wasameheni, sameheni kungwao za wale wenye kukosea. Yaqikumullahu suul aqdar. Hapa jambo la tatu ambalo nalo Mtume anataka atufundishe na kutuelekeza ni kwamba kuna kitu kinachoitwa kadari. Kadari ni yale mambo ambayo yalikuwa yakutokee wewe pasi na kuyafahamu. Unatoka unaelekea zako kazini, upo katika gari lako, mara linakuja gari jingine linakugonga, unafariki. Hiyo ni kadari, ni jambo ambalo lilikuwa likutokee wewe lakini pasi na kuwa na ilmu. Basi Mtume Muhammad anasema kwamba utakapokuwa unasamehe, utakapokuwa una tabia ya kusamehe hawa watu ambao wamekukosea kwa bahati mbaya, Mwenyezi Mungu na wewe anakukinga na hizi kadari ambazo ni mbaya. Tajawazu an atharatil khatiin yaqikumullahu suul aqdar, sameheni kungwao za wale wenye kukosea, Mwenyezi Mungu atawakinga nyinyi na kadari mbovu. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali